Bwana, kuna kitu ambacho ameweza kukiandika Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram, nami nikasema niweze kushare na wewe ufahamu, kwa sababu huyu amekuwa ni mmoja kati ya wachambuzi ambao wamekuwa wakizungumza ukweli kweli kweli kwenye kile ambacho wamekuwa wakikiamini, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisemwa vikali mno hasa na mashabiki wa klabu ya Dar es Young Africans. So Jemedari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, Ugando hakudhamiria kuvunja wala kuua, tuache ujinga. Ameandika, nimeona maoni kadhaa mitandaoni, nimesikia maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti, nimeamua nitoe mimi maoni au msimamo wangu. Hakuna shaka hata kidogo, Hija Ugando amefanya faulo kwa Henock Inonga, hili halina shaka, ila ile ni faulo. Shida yangu ni maoni na mawazo kwamba ile ni rafu ya makusudi iliyopangwa kumvunja au kumuumiza Inonga. Wapo waliosema watoto hawacheze mpira ila wanakamia tu. Wapo wanaotamani hata Hija, akiwa anamaanisha Haji, afungiwe maisha, labda apigwe, kwa nini amemuumiza Varane. Jana nilikuwepo kiwanjani na hapa nimeangalia hiyo video, nimejiuliza mara ngapi nimeona follow kama hiyo viwanjani wanacheza nacheza, mara ngapi nimeona follow kama hii viwanjani wakati huu? Majibu ni kwamba nimeona rafu kama hii nyingi, mara nyingi mno. Kwa nini rafu hii mbaya sana kuonekana? Haji kama muuaji. Kwanza kuchezewa mchezaji tegemezi kwenye timu kubwa pendwa akaitagi Simba. Hakuna mtu tegemezi kwenye eneo la ulinzi Simba kumzidi Inonga. Anaumizwa siku chache kabla mchezo wa mrejeo dhidi ya Dynamo. Halafu beki acheze nani? Kwenye mechi ya Al Ahly, je, itakuwaje? Lakini kingine, matokeo ya rafu yenyewe, yani Inonga amejeruhiwa na ile rafu. Kama rafu ile angefanyiwa Hija Ugando wa Coastal Union na Inonga wa Simba, maneno yasingekuwa haya ya leo. Kama rafu ile Inonga asingeumia Haji hadi kuonyeshwa kadi nyekundu, yote yasingesikika, ila matokeo ya rafu na aliyochezewa ndiyo maneno yote haya. Kifupi, ile ilikuwa rafu ya kawaida sana ambayo imemtoa matokeo mabaya, wala mcheza rafu wa kucheza kwa dhamira mbaya ya kuvunja au kuua, ila alidhamiria rafu kama rafu ya kawaida tu kwenye soka. Kusema sijui watoto wanakamia, sijui wanataka kuvunja, ni maneno ambayo yanataka kubadilisha ukweli na kueneza chuki. Kila mmoja alikuwa anaipenda timu yake na kwa bahati mbaya yametokea madhara. Tuweni wana michezo halisi, tujiepushe kupandikiza chuki kwenye mambo ya kawaida kama hili. Sitaki kutoa mifano ya faulo zingine kwa kuwa kosa moja halihalalishi kosa jingine. Hii ilikuwa rafu kama zingine. Bahati mbaya mhanga ameumia, tumpe pole Henock na tumtakie uponaji wa haraka, arudi kutumikia mnyama kwenye majukumu yake. Bin Kazumari, Voice for Voiceless. Lakini pia nimekuja kuona kuna comment ya Edo Kumwembe na kuandika profile picture, huwezi kutupa mpira katika usawa wa ugoko, labda kama ingekuwa usawa wa enka, alijua anachokifanya, alikusudia. Bwana, hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiyatoa kutokana na kile ambacho kilitokea kwa Henock Inonga, kila mtu akiainisha kwa namna yake the way ambavyo alitazama kile ambacho kilifanyika. Hayo ni maoni ya Jemedari Said, lakini pia kwa upande wako pia nadhani utakuwa na maoni kwenye kile ambacho kilitokea. Je, unaona kwamba mwana alikusudia kuweza kumvunja Henock Inonga? Lakini pia je, kama ingetokea kwa watu wengine, kama ingetokea kwa mtu wa Simba kumchezea mchezaji mwingine, ingechukuliwa kama the way ambavyo inachukuliwa kwa wakati huu? Kwa sababu pia Inonga aliwahi kumchezea rafu moja mbaya sana mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam African, lakini pia nalo lilipita, na nimeona pia alikuwa afisa habari na mawasiliano, lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga mtu mzima Haji Manara, naye pia alicomment kutokana na kile ambacho kilitokea, yeye pia akitoa tuhuma kwa wale ambao wamekuwa wakizungumzia sana Simba, lakini pia wale ambao wamekuwa wakichukua upande kwenye majambo kama haya. Yeye pia alibezi kwenye kuamini kwamba rafu kama hizi zikitokea kwa wao wenyewe zimekuwa zikizungumzwa sana, lakini wao wakitenda wamekuwa wakiona kwamba ni jambo la kawaida mno. Bwana, nikwambie tu kwamba Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele na uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo @officialpmtz_. Go. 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 Hadi kuonyeshwa kadi nyekundu yote yasingesikika, ila matokeo ya rafu na aliyochezewa ndiyo maneno yote haya. Kifupi, ile ilikuwa rafu ya kawaida sana ambayo imemtoa matokeo mabaya, wala mcheza rafu wa kucheza kwa dhamira mbaya ya kuvunja au kuua, ila alidhamiria rafu kama rafu ya kawaida tu kwenye soka. Kusema sijui watoto wanakamia, sijui anataka kuvunja ni maneno ambayo yanataka kubadilisha ukweli na kueneza chuki. Kila mmoja alikuwa anaipenda timu yake na kwa bahati mbaya yametokea madhara. Tuweni wana michezo halisi, tujiepushe kupandikiza chuki kwenye mambo ya kawaida kama hili. Sitaki kutoa mifano ya faulo zingine kwa kuwa kosa moja halihalalishi kosa jingine. Hii ilikuwa rafu kama zingine. Bahati mbaya mhanga ameumia, tumpe pole Henok na tumtakie uponaji wa haraka, arudi kutumikia mnyama kwenye majukumu yake. Bin Kazumari, Voice for Voiceless. Lakini pia nimekuja kuona kuna comment ya Edo Kumwembe na kuandika profile picture, huwezi kutupa mpira katika usawa wa ugoko. Labda kama ingekuwa usawa wa enka, alijua anachokifanya, alikusudia. Bwana, hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiyatoa kutokana na kile ambacho kilitokea kwa Henock Inonga, kila mtu akiainisha kwa namna yake the way ambavyo alitazama kile ambacho kilifanyika. Hayo ni maoni ya Jemedari Said, lakini pia kwa upande wako pia nadhani utakuwa na maoni kwenye kile ambacho kilitokea. Je, unaona kwamba mwana alikusudia kuweza kumvunja Henock Inonga? Lakini pia je, kama ingetokea kwa watu wengine, kama ingetokea kwa mtu wa Simba kumchezea mchezaji mwingine, ingechukuliwa kama the way ambavyo inachukuliwa kwa wakati huu? Kwa sababu pia Inonga aliwahi kumchezea rafu moja mbaya sana mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam African, lakini pia nalo lilipita, na nimeona pia alikuwa afisa habari na mawasiliano, lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga mtu mzima Haji Manara, naye pia alicomment kutokana na kile ambacho kilitokea, yeye pia akitoa tuhuma kwa wale ambao wamekuwa wakizungumzia sana Simba, lakini pia wale ambao wamekuwa wakichukua upande kwenye majambo kama haya. Yeye pia alibezi kwenye kuamini kwamba rafu kama hizi zikitokea kwa wao wenyewe zimekuwa zikizungumzwa sana, lakini wao wakitenda wamekuwa wakiona kwamba ni jambo la kawaida mno. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele na uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo @officialpmtz_. Go.